Chama iko na mpango. Tunajua hii chama imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tunajua. Na nimesema mara mingi, nilisema juzi Kisii, nikarudia hapa Narok. Hii chama ndio itaform serikali ya 2027. Watu nikisema hivyo wanafikiri mimi ni wazimu. Mtaona ikikuwa ya kwamba nani alijua sasa tutakuwa pale tuko? Nani alijua? Si watu walikuwa wamesema, oh, sasa Bomas imekwisha, ODM imekwisha, sasa tuko wapi? Si saa hii sasa ndio tuko ndani ya serikali kwa broad based government. Si Minister ya Finance ni mtu ya ODM, Minister ya Energy ni mtu ya ODM, Minister ya Mining ni mtu ya ODM, Minister ya sijui ya Cooperative ni mtu ya ODM, sijui Minister ya Turkana ya Asal si ODM. Nani alijua ODM itafika hapo? Bana, usicheze na ODM. Usicheze na ODM. ODM unaweza chukua ushindi yao, lakini iko njia wanapata tu kama hii River Kuja iko Migori. Wanaenda namna hii namna hii mpaka wanafika kwa bahari. Na wanakunywa hiyo maji bila wewe kujua. Bila wewe kujua. Usicheze na ODM. Na mimi nahakikishia wananchi ya ODM katika Kenya, ODM ndio itatengeneza serikali ama itakuwa coalition ambayo itaform hiyo government. ODM will never be opposition party again. Sasa, hello, hello, ODM, ODM. Mimi nauliza mwisho. Mimi nauliza mwisho. Unaweza linganisha ODM na DCP? Chama ambaye hujui kichwa ni wapi, mkia ni wapi, hujui inatoka wapi, ofisi yake iko wapi, kiongozi yake ni nani? Juzi nilisikia Rigathi akipiga sisi ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi wa kina Junet ambaye wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana sikia. Wewe una chama. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chama. Ukitengeneza chama ndio utajua chama inaongozwa namna gani. So you are leading a tribal outfit in the name of a party. You are leading a tribal outfit in the name of a party. Can you form a party? Then we can discuss things as political parties. And we will teach you and tell you how political parties are run in Kenya.